Kama wewe ni mfuatiliaji wa Bongo Movie, basi utakuwa unamjua Kajala Masanja au Frida Kajala. Na kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi utakuwa umesikia jina la Paula Kajala. Paula Kajala ni binti wa Kajala au Mama Pao unaweza kumuita hivyo. Ambapo wawili hao wamekuwa wakitrend kwenye mitandao ya kijamii, ambapo Kajala anaombwa kurudiana na Harmonize ili hali penzi la Paula na Rayvanny linadaiwa kuyumba sana. Kajala na Paula ni mama na bintie ambao wamekuwa wakieleza namna ambavyo kwa pamoja wana ndoto ya kuja kuishi maisha ya kifahari. Sasa bana, Paula ameweza kushare picha zake na mama yake wakiwa wameshuka kwenye na kusema kwenye ndege na kusema wanatumia helikopta kuendea sokoni huko Dubai. Paula ameonya wenye makasiriko akiwaambia wanyamaze kwani hawawezi kufikia maisha anayoishi. Paula ameposti picha hizo na kuandika, "Yaani mimi na mama yangu Kajala Frida tuna helicopter special ya kutupelekea sokoni Dubai. Alafu anatokea tu kiswaswadu mmoja anaanza kunichamba, hiyo unapata wapi hiyo nguvu, mbona uhuru umepitiliza, hebu nisaidieni kushangaa." Hicho ambacho ameweza kusema Paula mtoto wa Kajala. So watu wengi wamekuwa hawaelewi kwamba je, Paula pesa zote hizo anatolea wapi? Je, Rayvanny ndo mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpatia pesa Paula na kumtia jeuri, au kuna kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia katika utafutaji wa Paula? Na kitu hicho ndicho kitu ambacho kimekuwa kikiwaumiza watu wengi sana, na watu wengi wamekuwa hawaelewi, na ndio maana wamekuwa wakishusha maneno mengi sana. Una maoni gani? Unaweza kusema chochote, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.